Naam, gavana wa UDA ameweza kunusurika kuuawa muda mchache uliopita kwa kipigo, huku wenyeji wenye hasira wakimfukuza kwa mawe na kutishia maisha yake. Uhasama unaozingira kilimo cha chai na siasa katika kaunti ya Kericho na kaunti za Bomet unaonekana kutokwisha hivi karibuni. Gavana Erick Mutai siku ya leo amenusurika kifo baada ya wakazi waliokuwa na hasira ambao wamekuwa mitaani kwa siku 3 mtawalia kukataa kumsikiliza huku wakimkimbiza kwa mawe. Usalama wa gavana ulikuwa na wakati mgumu walipomtimua mwanasiasa huyo wa UDA, huku wakazi wakifuata matusi yaliyokuwa yakipiga kelele na enda kabisa, enda huko. Waliweza kupiga kelele wakisema hivyo. Daktari Mutai akihisi hatari alilazimika kukimbia alipokuwa akielekea kwenye gari lake ambalo lilikuwa mbali kwa kuhofia kuharibiwa na wenyeji wenye hasira. Mutai ambaye alishinda kiti cha sympathy dhidi ya aliyekuwa katibu wa baraza la Kawi Charles Keter alikuwa ameapa kuwaondoa wote. Vile vile wengi wanamshutumu gavana huyo kwa kusema uongo, sio tu kwamba ameondoa mashine za kunyoa chai bali pia kwenda kulala huku wasimamizi wake wakishuhudia mpambano huo. Aliongoza mkutano na viongozi wengine wa Kericho na bado hajaweka wazi kile kilichoamuliwa kuhusu mashine hizo. Mwanasiasa mwingine mwenye kwenye rada za wenyeji ni gavana wa Bomet Hilary Barchok ambaye anaishi katika nyumba aliyopewa na James Finlays. Wenyeji wanamtaka aondoke nyumbani ili kuonyesha kumradhi msimamo kuhusu mzozo huo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.